Bahati nzuri kwetu bodi sio jambo geni. Bahati nzuri kwetu bodi sio jambo geni, ni jambo ambalo tumeishi nalo karibu mwaka. Ni jambo ambalo tumeishi nalo karibu mwaka. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kwetu sio kitu kigeni na ni kitu ambacho tulikuwa nacho karibu mwaka sasa hivi na tuliweza kushare na vilabu vyetu, na ndio maana umeweza ukaona kwamba kwa kipindi chote hiki vilabu wamekuwa watulivu, lakini msingi wake mkubwa ulikuwa ni kuheshimu mkataba huu tuliokuwa nao, lakini kuwaheshimu pia wenzetu wa Voda. Tumefanya nao kazi karibu miaka 20, hawajawahi kupitia kwenye hizo changamoto ambazo wameziadresi. Kwa tukasema basi tukubali, lakini pia tuwalindie heshima yao. Sio vizuri kuweza kutoka nje na kulizungumza hivi, na ndivyo ilivyokuwa, Lakini ukitazama msingi mkubwa, tulikuwa tunaamini kwamba hili jambo bado liko ndani, sio vizuri liweze kutoka nje, lakini leo wenzetu wameweza kulitoa nje. Kwa hiyo kwetu sisi tunalipokea kwa sababu limetoka nje, lakini tunalipokea, sio jambo geni, ni jambo ambalo tulikuwa nalo ndani, tunazungumza, tunajadiliana, tukiamini kwamba tutafikia mwafaka na kuona jinsi gani ambapo tunavyoweza kwenda.
Sasa wametangaza kusitisha mkataba. Kuna mkataba ambao ulibaki wa mwaka mmoja kuelekea msimu unaofuata. Je, huu hawatohusika nao?
Sasa jambo lolote ni mkataba, jambo lolote ni mkataba, na bahati mbaya sana hiyo barua inayozungumzia hivyo mimi sijaiona. Kwa hiyo siwezi kucomment katika sura hiyo, siwezi kucomment kwa msingi wa maoni kutoka kwenye vyombo vya habari, kwa nukuu kutoka kwenye vyombo vya habari. Ila nikipata barua na nikiona specifically naeleza kama hivyo ambavyo unavyoeleza, basi nitakuwa na kitu cha kuzungumza, lakini kwa ujumla wake tu itoshe kusema kwamba hilo jambo sisi kwetu bodi ya ligi sio geni, ni jambo ambalo tumekutana nalo tangu karibu mwaka. Voda wenyewe waliweza kutuandikia barua na wakatuelezea mazingira ambayo wanapitia, sio rafiki kwao kwa maana ya uendeshaji, lakini kama kampuni imefikia sasa kipindi inatengeneza hasara, itengeneze faida. Kwa hiyo tuone jinsi gani ambavyo wanavyoweza wakaenda bila kuhudumia huu msimu tuliokuwa nao, tofauti na mkataba unaposema. Ni jambo ambalo lilikuja tukalijadili na vilabu, kwa sababu kama unavyojua mkataba wowote unaohusiana na ligi, wadau mkuu, wadau wakubwa ni vilabu. Kwa tuliwaita vilabu, tukaongea nao kuhusiana na kusudio hilo la Voda kwamba msimu huu kutokana na mazingira yao ya kiuchumi, kutokana na mazingira yao ya kibiashara kwamba hayako sawa, kwa hiyo watashindwa kuhudumia mkataba kama unavyozungumza kwa msimu huu, na kuahidi kwamba msimu ujao na ule msimu wa mwisho basi wataweza kuclear hayo madeni ambayo yatakuwa yamezalishwa na msimu huu. Kwa sisi tulichukua very positive, kwa sababu ndio biashara. Biashara haiwezi kila siku ikawa unapata faida. Kuna biashara siku unapata hasara, siku unapata faida. Na ikumbuke kwamba tunaye Voda kwa kipindi cha miaka 20, si ndio?
Yeah.
Hajawahi kuwa na hizo changamoto huko nyuma. Kwa sisi kwetu tulichukua very positive, tulichukua kwa maana ya kujenga, tulichukua kwa maana ya kuendelea kufanya mijadala ya ndani ili tuweze kupata tija, ili tuweze kuja na solution. Lakini bahati mbaya wakati tukiwa hatujafika mwisho, wenzetu wameweza kutoka public na kuweza kushare na vyombo vya habari kwamba wanakusudia kujitoa ama wamejitoa. Sijaiona vizuri hiyo taarifa. Itoshe tu kusema kwamba sisi tunapokea, lakini sio jambo geni kwetu, kwa sababu hivyo vya sheria tulikuwa tumeshaanza kuviona.
Lakini Almas Kasongo kampista hapa anaongea.
Yeah.
Inawezekana hata nyinyi mmeshangazwa na namna ambavyo Vodacom wamechomoa ruti katikati ya mazingira ambayo mlishayazungumza. Hakuna chochote ambacho mlihisi labda kuna maeneo ambayo kimkataba kuna mazingira ambayo yalikuwa hayamfevi yeye, hususan hivi majuzi tuliona TV rights mmesaini deal kubwa sana ambayo pengine ilianza kuibua maswali kwa watu wengine kuhusiana na nafasi ya mdhamini mkuu katika kuboresha maslahi kwa ajili ya vilabu, hususan kwenye TV rights imeonekana kutengeneza mazingira mazuri sana. Labda kwenye eneo hilo lilifikia ambalo la kuwashtua kidogo Voda.
Mimi sitaki kuamini hivyo, Ingekuwa ni jambo ambalo limekuja baada ya sisi kusaini huo mkataba, ningeamini hivyo. Lakini kama nilivyowaambia, Kwamba hili jambo sisi tunalo takriban mwaka, si ndio? Tuliendea kwenye vikao vyetu vya ndani, tumefanya vikao na Voda, tumefanya vikao na vilabu vyetu, tumefanya vikao vyetu wenyewe bodi, tumefanya na vikao na TFF. Msingi mkubwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaenda na haya mazingira wenzetu waliotuambia. Na iko wazi, dunia imepita kwenye mitikisiko mikubwa, sisi sote ni mashuhuda. Kama utakuwa hutaki kubaliana na hilo, basi labda wewe upo kwenye dunia nyingine, lakini kama upo kwenye hii dunia ambayo tunaishi sisi sote, unaweza ukawaelewa vizuri sana wenzetu wa Voda kwamba
Maana yangu Kasongo ni kwamba Voda walipaswa kuzungumza nanyi kabla ya kuzungumza na vyombo vya habari. Ndio maana nikahisi kwamba kuna jambo labda liko sawa.
na ndio maana nakwambia kwamba tumezungumza na Voda takriban mwaka. Yaani hoja yangu ndio hiyo kwamba kwetu sisi huku tushazungumza, tumeshaliwekea mwelekeo na vitu kama hivyo. Ndio maana nikakwambia kwamba hilo jambo kwetu sisi bodi na TFF sio jambo geni, ni jambo ambalo tunalo takriban mwaka tunaenda nalo, ila tu tulikubaliana lisiende public kwa interest za Voda na interest pia na interest za vilabu pia, lakini wenzetu wameona kwamba ni muda sasa muafaka wa kulipeleka public. Sisi tunakubaliana na hilo kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwepo, na ndio maana nasema kwamba sitaki kuamini kwamba sababu hizi za kimkataba huu mpya tuliosaini na Azam ndio kwamba zimepelekea wao. Hapana, wao wameshatueleza mazingira yao muda mrefu, na leo kama utakuwa umesoma gazeti la Mwananchi limejaribu kuonyesha sababu ambazo wamezitoa ndio sababu ambazo waliziandikia. Sababu ya kwanza wameizungumza kwamba kampuni inapita kwenye kipindi kigumu, inatengeneza hasara. Sababu ya pili, sababu hizo za kiuendeshaji. Lakini kuna pia wanajaribu kuonyesha kwamba haya yote yamesababishwa na sababu hizo za kiuchumi. Kwa hiyo kwetu sisi sio habari ngeni, kwetu sisi ni jambo ambalo tulikuwa nalo, ni jambo ambalo tumejadiliana, ila tu tulikubaliana tusiende public, lakini wenzetu wameamua kwenda public, kwenda kwao public sasa. Na ndio maana nyinyi mnatupigia simu, na ndio maana mimi nakupa sababu za wao kuweza ya jambo hili kuweza kufika hapa ilipofika. Kwa maana na justify, yani kwa maana nyingine na justify taarifa yao ambayo nyinyi mmeiona kwenye vyombo vya habari.
Kasongo, baada ya hii taarifa sasa, kama bodi nini ambacho mnakiangazia sasa kinafuata, kwa sababu naamini mnahitaji kupata replacement ya Vodacom kuhakikisha kwamba vilabu vinaendelea kupata maslahi mazuri na kujiendesha vizuri na kuboresha ligi yetu.
Ya, kwetu sisi hichi kilikuwa ni kiashiria tangu tulipopokea barua yao mwaka jana. Kwetu sisi ilikuwa ni indicator kwamba mambo hayaendi vizuri, kwa hiyo lazima tuwe na plan B, na hiyo plan B tuliiendea kwa uweledi mkubwa. Kwa hiyo kuanzia pale mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa na mazungumzo. Naamini kabisa kwamba msimu ujao 2021 2022 tutapata watu wa kuweza kuendelea nao, wa kuweza kuja kutuunga mkono. Kwangu mimi ukiniuliza, nitakwambia kwamba huku kwenye mpira tunahitaji wadhamini wengi, tunahitaji makampuni mengi yaje yatuunge mkono. Unajua mpira ni gharama, vilabu vina gharama kubwa sana, bodi tuna gharama kubwa sana za uendeshaji, alikadhalika TFF gharama zile za uendeshaji. Kwa hiyo mimi nilitamani Voda wawepo na makampuni mengine yawepo, ili wote tuweze kulisukuma gurudumu la maendeleo la mpira wa miguu, ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba sio muda muafaka wa kumpoteza mdhamini, lakini sasa kama mdhamini anasema kwamba hawezi kuendelea kwa sababu hizo ambazo ameziainisha, kwetu sisi tunakuwa hatuna kipingamizi zaidi tu ya kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata watu wengine wa kuja kujazia pale ambapo yeye alikuwa anaweka hicho kitu chake.